Okay. Leo nataka tujifunze jinsi ya kujua kama namba fulani uliopewa ina uwezo wa kugawanyika kwa tatu. Ninachomaanisha ni kwamba kwa mfano umepewa namba labda 6490 tuseme na tatu, halafu hujui hivi hii namba nikigawanya kwa tatu itakubali? Nikisema itakubali namaanisha ikubali igawanyike bila kubaki, iishe mazima. Sasa kuna njia nzuri ya kujua kama hii namba inagawanyika kwa tatu au la. Njia hiyo ni kujumlisha hizi namba zote separately. Jibu utakalopata kama linagawanyika kwa tatu, basi namba hiyo ina uwezo kabisa wa kugawanyika kwa tatu. Chukulie mfano namba hii, una sita ukijumlisha nne ukijumlisha tisa ukijumlisha tatu, jibu lake ni ngapi? Jumla sita jumlisha nne jibu lake ni 10, jumlisha tisa ni 19, jumlisha tatu ni 21. 19 20 ni 10, 19 20 21 22 ni 22. Namba 22 hii kama namba haiwezi kugawanyika kwa tatu, haiwezekani. Kumbe hii namba haitagawanyika kwa tatu, ukijaribu itabaki. Basi tuchukulie namba nyingine, namba rahisi, labda tuchukulie namba sita na tisa, namba 69. Kama ukitaka kujua namba hii inagawanyika kwa tatu, ijumlishe, jibu utakalopata litakuwa ni ngapi hapa? Ni 15. Wote tunafahamu namba 15 inagawanyika kwa tatu bila kubaki. Kumbe hii namba 69 ina uwezo wa kugawanyika kwa tatu. Hiyo ndio njia rahisi ya kujua kama namba uliyopewa ina uwezo wa kugawanyika kwa tatu. Kwa masuala mengine kama haya hapa, usisahau kunifuatilia.
You call me out upon the